Okay. Dumy, kama kawaida yenu nyinyi ni wakali wa stage na tunaelekea Muleba Wasafi Festival, vibe kali zaidi. Unaizungumziaje hii?
Sisi tumejiandaa vilivyo kama alivyosema pale, balaa zito. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vilivyo zaidi. Mashabiki wakae mkao wa kula tu, sisi tupo kwa ajili ya kufurahisha mashabiki. Ndio maana leo kesho hatuchoki kwa sababu sisi tunafurahisha mashabiki. Hatufanyi mashindano, tunafurahisha mashabiki zetu.
Kuna wakati mnapania show, yani wenyewe wenyewe kwa wenyewe, madansa kwa madansa.
Hatuwezi kupania show. Sisi tunawapania mashabiki tuweze kumridhisha leo, kesho na kesho kutwa ili aweze kuja kwenye stage kuangalia kitu gani tunachokifanya. Kwa hiyo tunaondoka sisi tunafikiria leo mwenyewe shabiki akafikiria sema bwana hawa wamekuja na kitu gani. Kwa hiyo ndio hicho, sisi hatuwezi tukaa tunatokamiana wenyewe kwenye itakuwa ni upumbavu.
Kabisa.
Hatuwezi kukamiana kwenye.
Nyinyi ni wazee wa.
Sisi tunapofanya vibaya stejini tunakaa tunajilaumu kwa nini tumekosea. Lakini sisi tunataka furaha yetu sisi kubwa ni kufurahisha mashabiki tu, ndio hicho tu, ndio furaha kubwa. Kwa hiyo mashabiki wakae mkao wa kula, waje kwa wingi sana yani pale.
Mara nyingi sasa hivi issue ya mavazi anasimamia nani kwenye stage?
Upande wa mavazi tunakuwa wenyewe tunachagua nguo, nguo zipo, tunachagua nguo nyingi kama sasa hivi zishanunuliwa nguo kama PC 20 zipo store. Kwa sisi tunakutana tu bwana, tunaitana wote leo tuchague nguo gani, tunachagua nguo hapa, sema mara nyingi sana. Sasa hivi mkala mavazi kidogo tunamchaga bwana town Bajuni, hebu nenda kaangalia huko chemba lako. Bana harusi.
Okay, kwa hiyo una lipi sasa la kuambia wana Muleba?
Sio labda na kama nilivyoambia tu wakae mkao wa kula. Kwa hiyo yani sisi sasa hivi tunaanza safari leo. Tunapotoka ni mpaka una begi hili yani hili kuna nguo zote, store zote huko ndani, kila kitu. Kila kitu. Huku si udambu dambu tu. Zana kamili zipo humo mwanangu, wakae mkao wa kula tu, waje kwa wingi kabisa kutupokea pale, kudele nyingi sana zipigwe. Ndio hicho tu.
Kuna wakati Diamond anasemaga mmezingua leo kwenye show.
Tunapozingua tunajuana wenyewe, lakini hatuwezi kuzingua tukamuonesha mtu wa chini akaona bibi tumezingua. Lakini sisi tunapozingua wenyewe tunajuana kabisa fulani mtu fulani kazingua.
Siku hizo zikitokea Diamond anakuwa mtu wa namna gani?
Bana hiyo sekta hiyo kumuongelea siwezi kumuongelea sana, lakini kifupi anaweza kwa anabadilikaga sana. Anaweza kukaa hata asituongeleshe. Kwa sababu unajua tumezingua, sababu unapomzingua yeye tunazingua kazi yake. Sababu yeye ndio ile ndio sehemu yake, ndio anampa ugali ile. Sababu yeye pale ndio kitovu. Sawa, sisi wengine ndio matawi, yani yeye ndio pale ndio shina lenyewe. Sisi wengine matawi tu, tupo tu nyuma tunadenda denda, lakini yeye pale ndio muhusika zaidi. Kwa hiyo tunapomzingua yeye tunazingua watu wengi pia. Hata mimi ninapozingua pia, hata mimi nazingua watu wa nyuma yangu pia. Sababu mimi pia na mimi na watu nyuma yangu. Na mijusi miwili iko nyumbani babu. Nataka kwenda shule, ninataka kula. Kwa hiyo siwezi tena kuweka miayushu ninapozingua tu, kama najua hapa nimezingua, ndasubiri aka ametulia, ndio baada nikamfuata bwana, yametokea makosa, tuangalie tunapoenda tena mbele, haitaweza kujirudia. Kwa hiyo unapotokea tatizo unaweza kujirekebisha, sababu kosa linapotokea pale pale ndio unapojifunza. Sio unatokea tena kosa pale pale jirekebisha, unajifunza. Unajua hapa kitu fulani kimeyumba, basi unajiweka sawa ili kesho na kesho kutwa kisitokee tena kile kitu.
Mna experience na show nyingi sana. Sasa hivi style mnapata wapi? Mnapata muda tena wa kufanya mazoezi kama zamani, enzi zile mnaanza kuingia zile?
Vichwa vya watu sitawezi kusana kitu. Kwa hiyo sisi tunapokuwa akili zetu zinapokuwa zimechoka, sasa kuna madensa wako wengi sana. Kwa hiyo unatokea bwana anapona hata kapigia simu watu fulani bwana, madensa fulani bwana njoeni tusaidiane kwenye kitu hiki hapa. Tunaita tunasaidiana. Ndio maana ushirikiano au umoja tunaosema. Tunashirikiana bwana, sababu unapokuwa sehemu moja akili zenu baadaye zinakaa zinafanana. Kwa hiyo mnatunga kitu, mnasenga step moja mnaweka kwenye sehemu kwenye nyimbo tatu. Kwa hiyo mnapoita wengine wanakuwa na vitu vyao, wakaja pale wakaviongeza vya kwao kidogo tukashare nao, kidogo inakuwa kidogo inaleta mabadiliko. Kama ukiangalia hata mdogo mdogo, hata mdogo mdogo tulichukua watu wengine baadhi pembeni, tukapigia simu wakaja tukaelekezana, mambo yakaenda. Kama hii ya mwisho inama, pia tukaita tu watu wengine pia wakaja, tukashirikiana pia. Nyumba kaenda kupana kitu kizuri kama kile pale. Hakuna kitu kibaya, lakini kila kitu kinahitaji marekebisho. Yeah.
La mwisho, ni show gani ambayo mliua sana, ambayo msema ila hii tuliua, hata mkikaga wenyewe mnasema bana hii show hii ilitisha zaidi?
Sisi hatuna show mbaya.
Kabisa tunajua, lakini kuna moja mnasema hii bana hii ilikuwa hatari.
Mimi nishafanya show nyingi mpaka nazisahau. Lakini mimi na kila show kwa tunawasi tunaua. Hata mimi sipokuwa mimi, hata nikuwepo kama ya Iringa nikuwepo mimi sijaenda. Nikuwepo nyumbani, lakini wenzangu waliokuwepo mimi nilikuwa nakaa nikiangalia naona kabisa wenzangu wameua. Ila kama makosa najua mimi nitakaa nitaangalia, wanangu pale kuna kitu fulani. Tunacheza tuko nyuma sana kidogo.